Halo, halo, habari, karibu. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Leo kuna kitu kizuri sana nataka tuongee kuhusu scarcity mentality. Kama unifahamu kwa jina naitwa Harry Mwijage, kwamba jua kabisa katika ulimwengu tulionao mtu wa kawaida sasa hivi anaweza kupitia muda wake wa ziada anaweza akaingiza mara 10 au mara 20 ya mshahara wake kupitia simu yake ya mkononi. Lakini vile vile katika ulimwengu tulionao ni kwamba unaweza ukatumia ukaubadilisha muda wako wa ziada kuwa pesa. Sasa mimi nawaelimisha watu jinsi ambavyo wanaweza kubadilisha muda wao wa ziada kuwa pesa. Sasa katika episode nyingine ya kuijua muda, kujua nguvu ya muda wako wa ziada, mara nyingi nimeshakutana na watu wengi sana ambao na wacoach, yani nimekutana na watu wengi sana katika timu yangu, katika biashara yangu. Mtu anaanza biashara, watu wengi wanahisi kama vile either wateja hawatoshi, au unakuta unaongea na mtu anakuambia kwamba sasa kila mtu atafanya biashara sasa. Je, tukifanya yote biashara itakuwaje? Okay? Au mtu anaona kama vile hakuna watu sahihi wa kuongea nao, kwamba watu hawawezi kununua bidhaa. Lakini katika maisha ya kawaida watu wengi wanadhani kwamba hakuna wanaume wazuri duniani, kwamba wanawake wengi ni wabaya, wa ovyo, kwamba labda kila yani kuna hiyo inaitwa myth au perception. Hiyo ni myth ambayo inaitwa scarcity mentality. Yaani mtu anadhani kwamba dunia ina vitu vichache sana ambavyo vinaweza vikatufaa, vikawatosha watu wachache. Kwa hiyo vitu vizuri vingi vipo kwa ajili ya watu fulani, watu wachache ambao ni special. Okay, huo ni mtazamo ambao watu wengi wanao. Okay? Na hiyo inaitwa scarcity mentality. Yaani kwamba wewe unahisi kwamba duniani hakuna chakula kingi, chakula hakitoshi, vitu vingi, yani vitu vingi viko kwa ajili ya watu wachache zaidi. Yaani wewe unaona kama vile huwezi kupata hivyo vitu au vipo vichache. Hiyo ni scarcity mentality. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika chochote unachokifanya, lazima uwe na kitu kinaitwa abundance mentality. Yaani mtazamo kwamba dunia ina vitu vingi ambavyo vinaweza vikatosha kwa kila mtu. Okay, Mungu ametuweka hapa duniani kwa sababu anajua kila mtu ana hela zake hapa nyingi sana. Kila mtu ana chakula chake kingi, kila mtu anaweza akapata mwanamke au akapata mwanaume mzuri. Okay, na watu wazuri wapo wengi sana, okay, duniani hapa. Watu wema wako wengi sana duniani hapa. Lakini tukija katika masuala ya kiuchumi, watu wengi wanadhani kwamba vile vile kwamba hawana muda wa kufanya biashara, hana muda wa kuanzisha project. Unakuta anataka hela, lakini anajihisi kama vile muda wake ni mchache sana. Kumbe sio kweli yani. Okay, na watu wengi ambao wako busy sana huwa ni watu wazembe sana. Okay, hiyo ndio ukweli uliopo. Watu wengi ambao wanasema niko busy kazini, asilimia kubwa ya watu wanatumia muda mwingi, wanapoteza muda mwingi sana, hawafanyi kazi kweli. Okay, wanatumia muda mchache sana kufanya kazi. Okay. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikufundishe kuhusu kuwa na abundance mentality. Kwamba abundance mentality maana yake duniani hapa kuna vitu vingi vizuri na kuna vitu kwa ajili ya kila mtu. Okay, kama wewe unafanya biashara au una side hustle, maana yake kuna wateja wengi sana kwa ajili yako, lakini kuna wateja wengi vile kwa ajili ya mtu mwingine. Mara nyingi hata kwenye biashara watu wengi wanadhania kwamba inatakiwa biashara fulani ife ili mtu uweze kufanikiwa au fulani akose wateja ili uweze kufanikiwa. Hamna, sio hivyo yani. Inawezekana wewe ukawa na wateja wengi na mimi nikawa na wateja wengi. Wewe ukawa milionea na mimi nikawa bilionea. Inawezekana, na jinsi ndio ilivyo. Okay? Kama unakumbuka, kama uko Tanzania unakumbuka kabisa kwamba kulikuwa kuna mitandao ya simu kama vile mitatu. Kuna Vodacom, kuna Tigo, kuna Airtel. Hiyo ipo tayari mitandao ya kijamii. Lakini ukaja mtandao wa simu, ghafla ukaja mtandao mwingine unaitwa Halotel. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama na scarcity mentality. Nilipokuwa naona watu wana Halotel inaanza, nikasema hawa jamaa watapata wateja wapi? Kwa akili yangu nilikuwa najua hao wateja wameisha, hawapo yani wa simu, kwa sababu tayari makampuni ya simu yaliyokuwepo hapa yana miaka kama vile 10 mpaka 15, 20. Okay, sasa jamaa watakuwa wamechukua wateja wote. Lakini cha kushangaza sasa, Halotel wakaniaibisha tu mimi mwenyewe. Wakaingia hapa wame take over. Na mimi mwenyewe sasa hivi natumia line ya Halotel, napiga simu za Halotel. Lakini vile vile Voda haijafa, Tigo haijafa, Halotel haijafa, sijui Zantel haijafa, wote wapo na katika soko hili hili. Okay? I say, nikasema kumbe inawezekana kabisa yani. Wewe ukafanya biashara, mimi nikafanya biashara na kila mtu akafanya biashara. Afu wote tukapata wateja yani. Inawezekana. Okay? Inawezekana kabisa yani. Wewe ukapata mke mwema, mimi nikapata mke mwema vile vile. Wake wema wako wengi tu kule nje. Inawezekana. Kwa hiyo ukituni akili yako kutoka katika scarcity mentality kwamba dunia haina vitu vya kutosha kwenda kwenye abundance mentality, Kwamba dunia ina vitu vingi sana na kila mtu anaweza kupata kitu kizuri. Maana yake maisha yako yanakuwa yameshabadilika. Hiyo ni step 50% ya kufanikiwa katika kutoka kwenye chochote ambacho kimekushika sasa hivi. Okay? Naitwa Harry Mwijage. Ijue nguvu ya muda wako wa ziada. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa na side hustle, okay? Kuliko uongeze, ubadilishe muda wako, uinvest muda wako kuwa kwenye pesa, utawasiliana na mimi kupitia namba yangu ya WhatsApp hapo chini. Lakini vile vile mtu aina hiyo unaweza ukani inbox WhatsApp nikashare na wewe report yangu. Ile ni training, audio training inasema kwamba dalili 10 zinazoonyesha kwamba umeelewa umaskini. Okay? Dalili 10 zinazoonyesha kwamba umeelewa umaskini. Hii ni training ambayo itakuliberate, itakufungua. Ni training ya bure, wewe ni kuni inbox tu na nitakutumia hiyo training utaisikiliza. Asante kwa mara nyingine tena, Harry Mwijage.